Pricing committee ya miwa waseme miwa katika Western Zone tumetegemea miwa, pricing ya committee ya miwa iangaliwe pasivyo. Walikuwa wanasema miwa watalipa kulingana na sucrose content. Ukiangalia Bungoma, miwa yetu hapa tunalima, tunaweka mbolea ya kutosha. Baada ya kulima hiyo bei ambayo wanalipa mkulima hakuna kitu anapata. Kwa hivyo tunataka tuangalie mambo ya contract signing na millers. Mkulima asaini kama ni contract, waheshimu ile contract ambayo mkulima anasaini na millers. Ukienda katika supermarket zetu unakuta kila mtu ni kama manufacturer wa sukari. Unakuta kila mtu anafungua kaduka kidogo, anaweka jina yake, sababu sukari mingi inatoka katika Uganda, wana import sukari mingi imekuja katika Kenya, ndio naona bei ya miwa imerudi chini. Kwa hivyo sisi tunataka kuomba Mheshimiwa Rais na ile mbunge ambaye amechagua wabunge wetu ambao wako katika Bungoma County wakae chini katika kisheria, waangalie hiyo Sugar Act, how they can amend kuhakikisha kwamba the cane farmer pia akuwe ni mkulima ambaye akipita pahali ataonekana kama ni mkulima amefanya kazi.
Jana tulikuwa tumefurahia wakati serikali ilitoa eka ya miwa kwa nini tani moja ya miwa kwa shilingi 6,050. Kila mtu alifurahia. Kwa hivyo ni sijui kwa nini ilifanyika within a period of one month, one year, tayari miwa imerudishwa from 6,000 kwa 5,000. Sasa nasikia saa hii siku 4,900 na kitu. Kwa hivyo sisi wakulima wa Bungoma tumekataa hiyo bei, tumekataa hiyo bei, tunataka bei ya miwa irudi shilingi hata 7,000. Wakulima hoye! Wakulima hoye! Kwa hivyo sisi tunaamua ya kwamba kuanzia mwaka huu, kuanzia mwezi ujao, bei ya miwa irudi bei ya kawaida. Otherwise sisi kama wakulima wa sehemu hii hatutakubali mkulima yoyote apeleke miwa kwa factory yote ya miwa. Asanteni sana.
Sana ukilinganisha na wakulima wa majani chai, wa kahawa kutoka huko mlima Kenya, bei ya mazao yao iko juu ukilinganisha na mazao yetu ya miwa. Kwa hivyo sisi kama wakulima kutoka eneo hili tuna warai serikali ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto iweze kuongeza zao hili, kwa sababu ukiona hapo awali mkulima wa miwa alikuwa analipwa shilingi 6,050 kwa tani moja, lakini ukiona saa hii tani imeshukishwa bei hadi shilingi 4,000. Kwa hivyo unaona mkulima anapoweka gharama yake kwa shamba la miwa, gharama yote alime miwa, akate miwa iende, unaona ukifanya hesabu mkulima wa miwa atakuwa ameumia sana.
Tunalima miwa. Lakini sasa serikali ituambie inataka kufanya nini watu ya kupanda miwa hawa. Kabisa.
Ni mpaka zaidi.
Kwenye kukuna.
Ndio.
Ni si basi.
Bamenye no bana banga ba mi babona.
Bali chimbiro.
Cheyo olomulalu uyu. Cheyo olomulalu uyu. Nono kekhurebe.
Panga. Najua sasa hii tinga ikitoka hapo unalipa. Oh, walipile buli sindu. Si wakia khukhala omulimi kwene khukhola khulipa khu gharama ya khukhola. Khuloda omulimi ukhola.
Oh, harvesting and loading.
Nechiche chole. And loading. Sasa we are doing a cost sharing.